Gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo laandika mnyama huyo Ateba ipeleka robo 1-1, Amorim apita njia za Fegi, bado pointi tatu tu Aziz Ki Al Hilal 0-1, fainali ya kisasi Mapinduzi 2025, jicho la mwewe Kagoma kama msela aishie geto, Mnuka sasa bambo mambo freshi, Man United yaing'oa Arsenal. Gazeti la Dira kurasa za michezo siku ya leo Jumatatu limeandika kocha Mendo kichwa atamani kuibadilisha Kagera, Nabi akalia kuti kavu Kaizer Chiefs, Simba hiyo robo fainali. Gazeti la Wamachinga Sports limeandika Yanga bado yamvizia Lawi, Yanga bado yamvizia Lawi, Kaseke ajifua aitanani ligi kuu. Simba yatinga robo fainali kibabe, Azam ya mdaka nyota Kilimanjaro Star, Amri Saidi afurahi kufanya kazi na Matano. Amri Saidi afurahi kufanya kazi na Matano. Gazeti la Taifa Tanzania kurasa za michezo laandika wanaoelekea robo fainali kundi A shirikisho wajulikana, wanaoelekea robo fainali kundi A lajulikana. Polisi Tanzania yatumia vyema uwanja wake wa nyumbani. Polisi Tanzania yatumia vyema uwanja wake wa nyumbani. Mandonga JR kuwasafisha milele mabondia wote waliopiga babai. Gazeti la Majira kurasa za michezo, Simba yatinga robo fainali CAF kibabe yaikomalia Bravo Angola. Azam hawataki masiala waipania ligi kuu. Gazeti la Uhuru, Zuchu atamani ndoa. Zanzibar Heroes Burkina Faso fainali ya kibabe leo. Yusufu Dunia nyota wa Mashujaa anayewakubali Niyonzima Mayeke. Serikali yawashukia mapromota wa ngumi. Serikali yawashukia mapromota wa ngumi. Gazeti la michezo Habari Leo limeandika TDS yafuzu nusu fainali GIFT, Simba yafuzu robo fainali. Ashaboka mzee Mbembe wazawadiwa pikipiki. Habari kamili ukurasa wa 21. Yanga veterani yaiadhibu Simba. Yanga veterani yaiadhibu Simba. Gazeti la michezo Nipashe limeandika kurasa za michezo. Gazeti la Nipashe limeandika Sloti akubali ukosoaji kwa Alexander Arnold. Sloti akubali ukosoaji kwa Alexander Arnold. Wachezaji Simba watoa siri ya Fadulu. Ni mkakati, uwazi na mbinu katika kuhakikisha wanapata matokeo wasema. Simba hatari ndani ya boksi, Yanga nje baraa. Simba hatari ndani ya boksi, Yanga nje baraa. Gazeti la Zanzibar Leo michezo limeandika Zanzibar Heroes kubeba kombe la Mapinduzi leo. Mrajisi avipa neno vyama vya michezo. Watatu watajwa kuuzwa Manchester United. Watatu watajwa kuuzwa Manchester United. Gazeti la Mwanaspoti Uelekeo, leo yako ndiyo kesho yetu. Simba yatinga robo fainali kafu. Ateba apiga bao murua la kusawazisha. Ateba apiga bao mlua la kusawazisha. Azam FC yajipanga mzunguko wa pili. Azam FC yajipanga mzunguko wa pili. Zanzibar Heroes kulinda heshima ya Mapinduzi leo. Zanzibar Heroes kulinda heshima ya Mapinduzi leo. Ashaboka azawadiwa pikipiki. Gazeti la Raia Mzalendo kurasa za michezo limeandika Azam FC waketi mezani mkataba wa Sila. Ibenge ataka kumsajili Mayele. Simba SC yatinga robo fainali. Fikirini atua Tabora United akitokea Fountain Gate. Gazeti la Uelekeo, leo yetu ndiyo kesho yetu.
Habari kubwa katika gazeti hili limeandika uchaguzi mkuu ujao, tume zaanza matayarisho, uchaguzi wa haki, sheria, Mwinyi atoa wito kwa viongozi. Uchaguzi mkuu ujao, tume zaanza matayarisho, uchaguzi wa haki, sheria, Mwinyi atoa wito kwa viongozi. Gazeti la Raia Mzalendo limeandika ukweli na uwazi, wananchi wampongeza Rais Samia kufikisha umeme vijijini. Makamu wa Rais Zanzibar azindua tawi la NMB Wete. Mama ashikiliwa polisi kwa kuua watoto wake wawili. Mama ashikiliwa polisi kwa kuua watoto wake wawili. Madaktari wa Rais Samia kuanza kambi ya matibabu leo Dar. Madaktari wa Rais Samia kuanza kambi ya matibabu leo Dar. Sababu ni msongo wa mawazo baada ya mme kumtuhumu kuzaa na ndugu wa karibu wa familia. Rais Mwinyi, uchumi wa bluu umeipa Zanzibar mafanikio kupitia uvuvi na utalii. Gazeti la Dira ya Mtanzania hoja ya wote laandika RC Chalamila, tumieni mkutano wa nishati kama fursa ya kutangaza biashara. Tumieni mkutano wa nishati kama fursa ya kutangaza biashara. Kishindo cha Rais Mwinyi miaka 61 ya Mapinduzi. Huduma za jamii, ongezeko la bajeti ya dawa hadi Tanzania shilingi bilioni 40 linaimarisha upatikanaji wa huduma bora za afya. Elimu. Ongezeko la bajeti ya elimu hadi Tanzania shilingi bilioni 830 ni kielelezo cha dhamira ya kuimarisha elimu bora. Ukuaji wa uchumi. Ukuaji wa uchumi wa Zanzibar kwa asilimia 7.5 unaonyesha kuwa inazidi kupiga hatua. Habari kamili ukurasa wa pili. Wananchi wampongeza Rais Samia kufikisha umeme vituo vya afya vijijini. Makamu wa Rais Zanzibar azindua tawi la NMB Wete, apokea mchango wa milioni 110. Maria Sarungi aachiwa huru baada ya kutekwa Nairobi. Maria Sarungi aachiwa huru baada ya kutekwa Nairobi. Gazeti la Wamachinga limeandika Baraza Kuu la 15 Ilena lazinduliwa Abu Dhabi. Tani 8,400 mahindi aina ya C105 kuzalishwa na vijana wa BBT awamu ya pili. Mwinyi miaka 61 ya Mapinduzi ushindi kwa Zanzibar, asema ni katika kujikomboa kiuchumi, kisiasa na kijamii. Rais Samia Dr. Mpango Pinda wapambana sherehe za Mapinduzi, maonyesho ya JWTZ yaamsha shangwe uwanjani. Habari kamili ukurasa wa 4. Rais Samia apongezwa kufikisha umeme vituo vya afya vijijini. Makamu wa Rais Zanzibar azindua tawi la NMB Wete, apokea mchango wa milioni 110 elimu na afya. Habari kamili ukurasa wa 3. Gazeti Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza laandika serikali yaahidi kusimamia utekelezaji dira 2050 ukurasa wa 5. Serikali yaahidi kusimamia utekelezaji dira 2050 ukurasa wa 5. Makamu wa Rais Zanzibar azindua tawi la NMB Wete. Wapinga mapinduzi wataendelea baada ya kufariki Sultani Jamshidi. Wapinga mapinduzi wataendelea baada ya kufariki Sultani Jamshidi. BBT awamu ya pili kuzalisha mbegu za mahindi tani 8,400. Habari mke mme mkononi mwa polisi kwa tuhuma za kuiba mtoto. Mke mme mkononi mwa polisi kwa tuhuma za kuiba mtoto. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, limeandika mkutano wa misheni 300 kufunga barabara jijini Dar. Ulega atangaza neema ya Rais Samia Kusini.
Tawi la NMB Wete lazinduliwa. Wauawa 21 wauawa shambulizi la genge nchini Nigeria. 21 wauawa shambulizi la genge nchini Nigeria. Uongozi wa Rais Samia wazindua kupaisha Tanzania ni kupitia diplomasia ya kiuchumi, yatajwa moja ya sababu ya Tanzania kuchaguliwa kuwa wenyeji mkutano wa misheni 300. Habari kamili ukurasa wa 4. Rais Museveni asifu ubora wa mchele wa Tanzania. Rais Museveni asifu ubora wa mchele wa Tanzania. Polisi wamshikilia mtuhumiwa wa mauaji ya watoto wake, ukurasa wa 8. Serikali yataja hatua 8 za kuimarisha uwekezaji. Zanzibar yaazimisha miaka 61 ya Mapinduzi, Rais Samia ashiriki. Gazeti la Uhuru ukweli daima limeandika Dr. Slaa kupanda kizimbani, mawakili wawasilisha hoja. Askofu avipongeza vyombo vya ulinzi na usalama kusimamia amani. SMZ yaiahidi NMB ushirikiano zaidi. Baba mbaroni tuhuma mauaji ya mtoto wake. Baba mbaroni tuhuma mauaji ya mtoto wake. Miaka 61 ya Mapinduzi, Rais Mwinyi ajivunia mafanikio Zanzibar. Miaka 61 ya Mapinduzi, Rais Mwinyi ajivunia mafanikio Zanzibar. Wanasiasa nao wamtaja kama chachu ya mageuzi yaliyopatikana katika kipindi kifupi. Waisifu staili uongozi wake mwenyewe, ahimiza amani kuendelea uchaguzi mkuu. Mikakati ya Tanzania yazivutia nchi Afrika. Mikakati ya Tanzania yazivutia nchi Afrika. PP tani 5 zilizoisha muda wa matumizi zateketezwa. PP tani 5 zilizoisha muda wa matumizi zateketezwa. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, laandika shule kufunguliwa leo, wanafunzi wote kupata nafasi. Shule kufunguliwa leo, wanafunzi wote kupata nafasi. Dada wa kazi atoweka na watoto wawili, wazazi wa haha. Serikali yaleta mageuzi Zanzibar. Mwinyi ataka viongozi wa siasa na dini kutunza amani kuelekea uchaguzi mkuu. Samia ahimiza mapinduzi yalindwe kwa kutunza amani, umoja na mshikamano. Habari kamili ukurasa wa 2. Biashara saa 24 yaleta matunda soko la machinga. Habari ukurasa wa 17. Nyumba 1000 kufungwa mfumo gesi kupikia. Nyumba 1000 kufungwa mfumo gesi kupikia. Mtanzania ukurasa au Mtanzania aula au baba aua watoto wawili akidai amebambikiwa. Baba aua watoto wawili akidai amebambikiwa. Utalii waongezeka mapato ya uhamiaji. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika utata mwekezaji kutwaa eneo la shule ya umma. Kesi 51 za ACT kupinga uchaguzi wa serikali za mitaa. Utata mwekezaji kutwaa eneo la shule ya umma. Yadaiwa mwalimu mkuu alipoweka zuio alihamishwa. Yadaiwa mwalimu mkuu alipoweka zuio alihamishwa. Kamati ya shule ya shangaa Dedi alonga. Endelea ukurasa wa 3. Mwinyi atoa angalizo wanasiasa, viongozi dini mwaka wa uchaguzi. Wachezaji Simba watoa siri ya Fadulu. Habari kamili ukurasa wa 24. Zanzibar Leo laandika maadhimisho miaka 61 ya mapinduzi ya fana. Dkt. Mwinyi ajivunia mafanikio yaliyopatikana, ahimiza amani. Dkt. Samia awazawadia waliojifungua mkesha wa kilele cha mapinduzi. Dkt. Samia awazawadia waliojifungua mkesha Wa kilele cha Mapinduzi. Serikali imejenga madarasa 4810 kabla ya mwaka 2025, Dkt Mwinyi. Viongozi wananchi wapongeza maadhimisho miaka 61 ya Mapinduzi. Gazeti la Daily News laandika Zanzibar rejoice big strides, Mwinyi call for continued hard work. Samia holds remarkable progress made since revolution. Zanzibar celebrates 61 anniversary with splendor pride. Gazeti la Mwananchi nahitimisha na gazeti la Mwananchi, kurasa za mbele za gazeti hili limeandika Maria Sarungi adaiwa kutekwa na watu wenye silaha Kenya. Maria Sarungi adaiwa kutekwa na watu wenye silaha Kenya. Habari kamili ukurasa wa 20. Mama mbaroni kwa tuhuma za kuua wanawe wawili Songwe. Mama mbaroni kwa tuhuma za kuua wanawe Songwe. Gazeti Kambi kuamua Chadema, kambi kuamua Chadema. Mabaraza Bavicha Bazecha yasaka uongozi mpya leo, ikielezwa yanaweza kutoa mwelekeo wa kambi za Mbowe na Lissu. Tuhuma za Mizengwe rushwa za sikia. Makao makuu wajipanga kudhibiti. Askofu Bagonza ashusha waraka mzito. Haya hapa majanga ya vijumbe wa upatu mtaani. Mapinduzi ya noga Pemba. Matumaini mradi wa gesi asilia Lindi. Matumaini mradi wa gesi asilia Lindi. Mtanzania aula Umoja wa Afrika.